Mimi napenda sana kutoa. Yeah, napenda sana kutoa bro. Yaani napenda sana kutoa. Na nimwambia mke wangu bwana, mimi nikifariki toa hiki peleka huko. Na kwenye wili nimeandika toa hii peleka kwa watoto yatima. Bro, mimi natoa sana. Natoa sana alhamdulillah. Namuomba Mwenyezi Mungu kila siku anipe hicho hicho kibali cha kusaidia wenzetu. Kwa sababu bro, umeona hivi vitu tunavyovitafuta. Mimi mzee kafariki mweza kaacha nyumba 27. Na Tanga mjini pale. Kafa hajaacha hela lakini kaacha asset. 27 houses, wanaomjua mzee wanamjua. 27 kazi yake. Lakini hajatuachia hela. Kaela acha hela chache sana kwenye account. Na ndio maana mimi always huwezi, yani utakuta hela kuna kiwango ambacho nimeshajiwekea limit hiki kisifanye nini?
Isipungue ya.
Kisipungua kwenye account yangu. Lakini sipendi kukaa na hela nyingi kwenye account. Nataka hela iflow. Na hata benki wenyewe wanakuambia money in, money out. That's how business is. Utaichukua hela utaiweka pale unamfaidisha benki. Unachukua bilioni 5 au 2 unaiweka tu pale imekaa kwenye account. Mwenzako benki anaizungusha. Wewe kwa nini usitoe hela ukaenda ukaizungusha ikakuletea profit? Unamwachia benki aizungushe. Kwa mimi nikiwa na mavyuma hapo nje, kwangu mimi ni faraja na ni furaha kubwa.
Sikia furaha kabisa.
Ni ma asset yao unanunua maviwanja manini unaviacha tu. At the end of the day vitakuja kusaidia watoto baadaye. Tutakuja kujenga vituo vya watoto yatima, kuwasaidia nao jamii. Na Mungu akipenda inshallah baadaye nataka pia nije nikufungue QFK, wanaita QFK nini? What do they call? Ya kusaidia yatima hii.
Kama NGO.
Yeah, second NGO ya kusaidia watoto ambao hawajiwezi, watoto wanaohitaji, wenye uhitaji. Hicho ndo ninachokitaka mimi bro. Hicho ndo nacho, tujenge misikiti, watu wafanye ibada. That's what I want. That's what I want. Kwa sababu duniani hapa bro tunapita. Umeona hizo hela tunazozitafuta, tutaziacha. Alafu unaenda kwenye sehemu kulala kwenye sehemu ndogo sana. Ndogo sana. Sasa kikubwa usijikweze. Mimi bro naishi na mtu yoyote. Hawaamini yani mtaani ukakutana na mimi, dama bro wewe ujikwezi kabisa. Why should I kujikweza? Nijikweze ili iweje? Ndiyo Mungu kanipa, alonipa mimi ndo kakunyima wewe. Kwa nini mimi nijikweze? Na Mwenyezi Mungu simuona kakupa hivi, anaweza kamua kavichukua ndani ya dakika moja hata. Within 1 minute. Kwa mfano juzi hata maandamano, angechoma gari zangu hapa zote.
Sasa nikuulize, ukupata damage yoyote na gari zilikuwepo?
Ningekuwa maskini. Anamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Zimekuwa hapo nje, mimi niko Uingereza bro, naona kwenye CCTV camera Afrika ikaje ikakata. Na gari zilikuwepo zote hapo. Mali ziko hapo hapo barabarani. Lakini hata nukta moja haijaguswa. Yes. Unajua ni nini? Misaada unaotoa kwa watoto yatima ile ni kinga kubwa. Mwenyezi Mungu naye anakuona. Unaweza ukadhani wewe, lakini Mungu mwenyewe anakulinda kwa vile ambavyo unafanya nini? Unasaidia. Hizo mali zote zilikuwepo nje hapo. Pia kulikuwa na maskani hapo manini.
Na unaona kabisa kuna kwingine kumepata damage kuna nini.
Yeah, wamekuja na kamera, kwenye kamera mimi nimewaona na nazo video.
Wamekuja hadi hapa kabisa.
Mpaka hapo barabarani kabisa, hapo mbele kabisa, wanarusha mawe upande wa pili wa barabara, kwangu perfect kabisa.
Uko wapi?
Narudi zangu kutoka Uingereza nakuta sehemu iko salama, pako vizuri kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia natoa pole kwa Watanzania wote ambao walipoteza ndugu, jamaa na marafiki. Mungu awaponye. Mungu awapumzishe mahali pema peponi. Mimi nawaombea sana. Tuombee amani taifa letu, tuombee amani nchi yetu. Machafuko ni mabaya sana bro, yasikia kwa mwenzako. Mabaya sana. Yaani nakutia umaskini dakika sifuri tu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu ajalie amani taifa letu. Tuishi kwa amani, kwa upendo, tupendane. That's how it is.
Bwana, shukrani sana brother QFK, nadhani tumepata wakati mzuri sana.
Yeah. Mimi kwetu ni Tanga. Malezi ya baba yangu na mama yangu wamelea kwenye maadili ya kidini. Kaburi la baba yangu ukienda pale Muheza limeandikwa kabisa Sheikh Hamza Saidi Mafua. Na alikuwa ni shehe msikiti wa Muheza pale. Hamsa Salawati. Kwa hiyo ukiniambia swala mganga sijui ni kwanza, I don't believe on those things. Na hivyo vitu na ukiamini kwenye uganga unajitia umaskini. I'm telling you. Kwa sababu hela yako wewe unachukua ndio kumpa mganga. Na yeye na mganga yeye anamuomba Mungu. Kwa nini wewe usimuombe Mungu tu? Au ile hela ukaichukua ukatoa sadaka kwa watoto yatima.
Ukatoa sana.
Na ndio maana sisi husda QFK hatuzipati. Tunaposti kila siku mahela hapa. Mnaona? Tunaposti kila siku hapa, si mambo yetu sisi ni kwa ushahidi, tupo live.
Kwa ufupi QFK ni fujo, vurugu tu mambo.
Vurugu tu.
Vurugu tu. Kaka yangu mmoja aliniambia Dr. Chenza. Rafiki yangu mkubwa sana Dr. Chenza.
Namfahamu Dr. Cheza.
Tunaona maisha anaishi Dr. Chenza.
Anafujo sana.
Anavuruga balaa sana. Na kila siku project zinaenda. Sana jenga Oviedo hii.
Kabisa. Kabisa.
Mmeiona tangu siku kuanzia chini mpaka sasa hivi ilipofikia.
Mpaka sasa hivi isimama.
Ingekuwa kuna chuki, kuna usda, kuna nini, ingesimama ile. Asa unaniambia QFK usionyeshe ujenzi. Mimi niko Morogoro Road hapa, watu wanapita sasa wataona tu jengo linasimama.
Yeah. Wataona bado Okay.
Kwa hata nisipoonyesha litaonekana tu.
Bado watu wataona.
Na mimi nakuonyesha ili wewe nawe upate uchungu wa kupambana kutafuta. Inawezekana. Mi bro ni mdogo sana. Umri wangu nikwambia huwezi kuamini. I'm very young. Kwa age yangu hii, maana mambo unayofanya ni makubwa. Makubwa vibaya mno. Kuna watu wanakuja kupata maisha kama hayo, wako 50s huko, wako 40s. Mimi hata miaka 40 sijafikisha. Bado mdogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu anipa kibali cha kuwatumikia Tanzania na Tanzania amekubali QFK Motors yao. Kikubwa ni discipline. Discipline kwenye pesa, discipline kwenye biashara ni kitu. Mimi siwezi kutoa hata peni ile. QFK siwezi kuitoa mpaka mhasibu wangu authorize. Mpaka mwanasheria kampuni alipitishe. Lazima nikae na mwanasheria, bwana nataka tufanye ABCD, tunafanyaje? Anaambia sasa tufanye hiki. Na ni mke wangu, lakini mpaka alipitishe. Tufanye ABCD, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo discipline kwenye biashara ni kitu kikubwa sana. Na hakuna biashara ndogo bro. Hakuna biashara ndogo. Yaani wewe unisikiliza hapo Instagram live nakwambia hakuna biashara ndogo. Focus. Usikubali mawazo ya mtu mwingine akakurudisha nyuma. Ukiwa umesimama kama hivi utapata washauri. Mimi wanakuja washauri wengi wananishauri. Tufanye hivi, tufanye vile. Usichukue maneno. Beba ushauri wao, kaa nao chini. Chuja na akili yako. Kama hichi nilichoambiwa na kikifanya kina positive impact au negative impact. You understand? Kwa hiyo yani watakiwa upush, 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 uhakikishe unafanya nini? Unafikia malengo yako. That's all.
Last time na kipindi cha nyuma ulikuwa na balozi wa QFK Motors, nadhani ni Isa Azam.
Isa Azam, Isa Azam mwanafamilia.
Bado yupo QFK Motors?
Ushamfuata. Sasa ngoja nikupe story ya Isa Azam. Isa Azam wamefuata China. Isa Azam, umemwona yule kijana? Isa Azam bwana. Yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananikutanisha na watu sahihi sana. Bwana Isa Azam, popote ulipo bro, kama uko live unaangalia hii interview, brother, mimi nakuheshimu sana. Na Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Isa Azam walishamfuata moja ya kampuni ya uuzaji wa magari China.
Hapa hapa Bongo.
China, kampuni iko hapa iko Bongo, wamemfuata China.
Kampuni ni hapa.
Wakamwambia Isa, sisi tunataka tukusajili utufanyie matangazo yetu.
Wakati huo yupo QFK.
Yupo QFK. Na mmoja mtu aliyemfuata ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana kwenye naye sekta ya magari.
Na anafahamu kama yuko hapa.
Why not? Sasa anatangaza, anaona tuna collaborate video, anaona Isa tumefanyia mapokezi makubwa sana Isa Azam kipindi kile amerudi hapa kutoka China.
Yeah. Hapo tu.
Kwa hiyo Isa yeye akamjibu kibusara sana. Akamwambia sikiliza. Unataka kufanya kazi na mimi eh? Kanunulie nyumba Masaki pale. Akamwambia kanunulie pale nyumba Masaki, alafu njoo ufanye kazi na mimi.
Kitu ambacho QFK imefanya walikuwa wanamtest.
Kashaibeba QFK iko kwenye moyo wake.
Okay.
Yaani QFK iko kwenye moyo.
Moyo wake.
Anaona na mimi open heart yangu. Leo Isa akija Tanzania hapa usafiri anachagua yeye anataka yeye hapo kutembelea. Yaani anakaa hadi hapo naambia chukua gari nenda
Fanya mambo yako.
kafanya mambo yake. Anajua na mimi roho yangu ni nyeupe. Akamwambia nitafutie nyumba Masaki. Alafu njoo sasa.
Tuongee.
Jamaa akakimbia akamwambia ngoja nikaongea na mke wangu mpaka leo hajarudi. Umeona? Akaambia ngoja nikaongea na mke wangu mpaka leo hajamfuata tena Isa Azam.
Okay. Lakini bado ni ambassador wa QFK.
Kwa hiyo bro mpaka anakufa Isa Azam atakuwa balozi unajua balozi wa kudumu.
Wa kudumu.
Yaani verified ambassador. Na huwezi hamna mtu anaweza kumchukua Isa Azam. Hakuna muuza magari hapa Tanzania akamchukua Isa Azam akafanya naye kazi. Hakuna. Hakuna. Yes, mshikaji wenu pigieni simu muulizeni. Hakuna. Hakuna bro. Hakuna. Yaani ukitoka QFK yote tena kwa nani tena? QFK ndo namba 1 mpaka 10. 1 mpaka 10.
Yaani 1 2 3 11 wanawatawala.
Juzi, ngoja sana nikuchekeshe. Juzi kuna kijana mmoja kapost kwenye Instagram yake challenges ya wauza magari. Akataja wauza magari watatu, afu QFK hakuiweka. Kataja hawa, afu QFK pale haikuwepo.
Watatu.
Bro, kwenye comment za chini 99% ni QFK Motors.
Ni QFK.
Asilimia 99.9 ni wote QFK, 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 huyu mwamba ni balaa, mwamba ni mambo yake kwa ushahidi.
Mbona hayupo?
Nyie mbona hamjamweka ubingwa? Huyu mbona mtu ana hatari sana. Ukienda kwenye comment zake zote QFK. Alafu bro, me I don't compete. Na ukitaka kufeli kwenye biashara, compete.
Okay.
Usishindane, we fanya. Dunia yenyewe itaongea, Tanzania yenyewe itaongea. You just do. Put your effort, fanya kwa nguvu, mtangulize Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Na usiweke chuki na wafanyabiashara wenzako. Kila mtu aplay part yake. Keki ya taifa ni kubwa sana. Mimi siwezi kuwahudumia watu milioni 65 wote wa Tanzania, mimi naweza kuwahudumia peke yangu? Siwezi. Siwezi bro.
Lazima tuwe wengi.
Lazima tuwe. Umeona juzi tumepakia gari Uingereza mpaka nimezi separate meli. Zilikuwa zote zije kwenye meli moja, nikamwambia je nani shipa wangu, nikamwambia siwezi, gari zikitoka pale ni stress kuzitoka pamoja. Ndio nikatoa zile za kwanza hivi. Tarehe 5 kesho kutwa meli nyingine na tunaendeleza mwaka pale tulipoishia, tunashusha tena stock ya Muingereza. Na mwezi wa tatu nachukua tena pipa na kudondosha balaa jingine.
Okay.
Kwa hiyo ni moto wa QFK Motors ni hivi, umewaka.
Bana, QFK Motors unaitazamia wapi kwa miaka 10 ijayo?
Sio 10 bro. Let's just talk about 5 years. Miaka hii
Mitano.
just 5 years. We are talking about something else. Na mimi sitaki nyie mzungumzie tu QFK. Nataka uzungumzie QFK Logistic. Nataka uzungumzie QFK Motors. Nataka uzungumzie QFK Real Estate. Nataka uzungumzie QFK Clearing and Forwarding. Nataka uzungumzie QFK Insurance.
Okay.
Vio kwenye mwamvuli.
Moja.
Sasa hivi nyie mnajua tu QFK Motors. Tunaenda kwenye logistic, tunakuja kupindua soko la usafirishaji Tanzania na kufungua pia fursa kwa vijana. Kwa hiyo within 5 years, miaka 5 mbele, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama atatupa hiki kibali cha kupumua na effort hii hii ya kupambana, kwa sababu mimi mwenzangu kila siku hapa QFK Motors ni siku mpya na kila siku kama nimezaliwa upya. Yaani mimi mwenzangu kama QFK nimeanza jana ujue. Sipoi. Na ninachokifanya leo, kesho nakifanya mara mbili ambacho si unanielewa? Yaani naweza kufanya kitu leo, kesho yake nikafanya kikubwa mara mbili ambacho nimekifanya jana.
Yaani unapanda juu.
Of course. Na hivi vitu hatuvifanyi tu hivi hivi jamani, tumevikalia darasani.
Yeah, okay.
Yeah, me I'm holding a bachelor degree in public relations and marketing. Kwa skills ziko hapa bro.
Kumbe ni msomi.
Skills za marketing ziko hapa. But all in all, we don't compete. We do our best. Alafu taifa litaongea. Sababu ukiweka competition ya wauza magari Tanzania, who can compete with QFK Motors? Nyinyi waandishi, hebu niambie.
Tutafanya research.
Nani anapiga msururu wa kuweka magari yamesimama hivyo barabarani hapo? Eh? Ndio. Na wenyewe wanajionea. Sisi mambo yetu sisi kwa ushahidi. Vitu vinaonekana.
Fichi.
Hatufichi. Hatufichi. Ndio mimi nimeleta gari 0 kilomita hapa mwaka huu. Za kutosha tu. Toyota Rush imetoka South Africa, kilomita 0 imeenda Morogoro.
Sio used tu kumbe.
0 kilomita bro. Autobiography iliyokuja juzi ya Jovin ni 0 kilomita ile gari, kilomita 0. Nanunua pale Uingereza yenyewe wananitolea macho hivi. Is this car going to Africa? Nikamwambia not Africa, it's going to Tanzania. You are talking about Africa, Tanzania.
Okay.
Wenyewe wanashangaa, dada amini. Gari inabebwa pale kama mtoto mdogo bandarini. Unanipata bosi wangu? Kwa hiyo we are good, we still be good, na bado tuna push kuwa good zaidi ya.
Pengine sio kwa kujisifia. Ni inspiration tu, yani kwa vijana unajua, yani ili swali lengo la swali sio wewe ujisifie. QFK kama QFK, mmiliki CEO mwenyewe, tukizama pale kwenye akaunti yetu pale kuna taratibu ngapi?
Hasa mimi siweki hela kwenye account. Principle yangu kwanza mimi moja.
Investment.
Yaani mimi sijui niko tofauti na wa wengine. Mimi kwanza bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi yani nilipozaliwa hela mimi nimeikuta bro. Wanaotoka Muheza pale Tanga wanamfahamu mzee mmoja aitwa Hamza Mafua. Bro, si mimi nimekuta hela nyumbani. Yaani nazaliwa hela eh?
Naikuta tena ya kutosha. Hizo mzee wa moto sana. Lakini hivyo sisi tulikuwa wadogo wadogo, mabrother zangu ndo wameenjoy sana kipindi kile. Na gari zilikuwa za kutosha. Siku moja nimeposti, nimekaa kwenye Mercedes Benz old school ya zamani kabisa. Watu wananiambia, ah, mzee wako ndo alikuwa nayo hiyo. Way back bro. Kitambo. Kwa hiyo kwanza mimi sio limbukeni wa hela. La kwanza hilo.
Sikiza, hata kina Modeuji wanasema bwana mimi na kiwango fulani.
Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mimi bro sikipendi ni kuweka hela kwenye account.
Okay.
Yeah. Hela zangu mimi na invest. Nitanunua hiki, nitanunua kile na asset hapo, simuona nje hapo magari yalikuwepo hapo. Hiyo ni pesa bro, ukiconvert na kuwa kwenye hela na maasset hayo.
Ndo sasa tukichukua maaseti yetu nini tukaweka pale Forbes, ngoja tunakuja kumwangalia brother QFK tunafika 10 B kweli?
Waje Forbes sasa wafanye. Waite Forbes waje wafanye. Lakini all in all we are good.
Mzigo
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. We can't complain bro. Yaani tukisema talipa, talipa. Ni mwaka sasa hivi. Nilimuuzia gari Disemba mwezi wa 12 mwaka jana.
mwaka jana mpaka sasa hivi mwezi wa 12.
Tangu Discover. Mpaka sasa hivi mwezi wa 12 hajanilipa hela yangu. Imebaki sasa hela sio nyingi lakini kwangu ni nyingi, milioni 3. Yeah.
Kubwa sana.
Kimpigia simu hivi vile hivi na mimi muda anza kumfuatilia. Nao connection kubwa, naweza nikapiga simu moja tu akakamata akafanya, lakini pia naona nikimuharass haitaleta picha pia nzuri kwangu. Mimi bro kwenye kudai nakuwa ni mgumu sana. Yaani mimi bora nikudai wewe kuliko unidai mimi.
Okay.
Yeah, that's my principle maisha yangu. Yaani mimi nikiwa na hela yako wewe nakuwa sina amani. Lakini yangu ikiwa kwako nina peace of mind. Kwa hiyo naamini atalipa. Na kama anasikiza interview na kuomba bwana upambane ulipe ili mwanangu twende sawa. Najua sisi vijana tushikane mikono. Usipolipa ina maana unaikwamisha unataka kuirudisha nyuma QFK Motors, hatutahudumia na wengine.
Turudi kwenye winga huko kama tuko tayari.
Hapana, hatuwezi kurudi kule tena mwanangu.
QFK wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki na nimekuwa nikiona unafahamiana na wanamuziki wengi sana hapa Tanzania, unafanya nao kazi, wengine umewauzia ndinga.
Wengi wengi sana. Wengi wengi wengi.
Niliona Lil Ommy alikuja hapa ukamuuzia ndinga kama hivyo, Peter Msechu na nini. Unahisi ni msanii gani hapa Bongo yuko kwenye level fulani ya mafanikio, lakini unahisi kama kuna ndinga fulani sio level yake yani?
Ndo narudi pale pale kwenye uhalisia brother. Unaweza kusema sio level yake, lakini kipato chake kinamruhusu kuwa na gari hiyo, kwa sababu yani kufeki ni kitu kibaya sana bro.
Kinaendana.
Unaona mimi nilikuwa natumia Discovery 3 mwaka 2000, kipindi kile cha Land Rover Festival ni mwaka jana na Discovery 3. Baadhi ya wauza magari wenzangu wakawa wananicheka sana, wananisema, wananiimba. Mimi salamu zinanifikia zile salamu, sawa. Kipindi kile ndo nilikuwa na process ya kununua hapa. Kwa hiyo sikuweza kutoa pesa yote, yani sikuweza kutoa pesa, sio kama nilikuwa siwezi kununua ile gari. Nilikuwa naweza kununua gari ya gharama yoyote, lakini nikafikiria I have to invest here.
Okay.
Either ninunue Magomeni, hayo makao makuu ya QFK Motors, au ninunue gari mpya ya kutembelea ili nionyeshe Watanzania kama na sio, umeelewa?
Kwamba na uwezo.
Sasa sisi wengine sio limbukeni bro, umeona eh? Tunajaribu kutengeneza future kwanza, alafu vitu vingine vitakuja, kwa sababu gari, ngoja nikwambie kitu kimoja, gari sio source of income, si umeelewa? Na hata asset ya gari ni tofauti na asset ya nyumba. Gari ina depreciate, nyumba inafanya nini? Inapanda thamani. Umenipata eh? Lakini gari ni usafiri ambao unaweza kufanya wewe kukutoa sehemu moja kwenda nyingine na kurahisisha pia mipango yako mjini, si umeelewa? Kwa hiyo kuwa na gari ambayo haiendani na au haina value kwako, it depends na income yako. Sio umenipata bosi wangu? Inategemea na kipato chako. Na ndio maana mimi pia huwa nawashauri kwenye mtu kuchagua gari. Unaweza kuta msanii, unaona ni msanii mkubwa, lakini income yake ni ndogo. Kwa hawezi kusema kama anaenda kanunue gari ya gharama kubwa wakati kipato chake ni kidogo, atakuwa anajiumiza yeye mwenyewe. Kwa to my side mimi naona it's okay. Na gari yote ni sawa. Sasa mimi nilianza na ST, nikatoka kwenye Discovery 3. Nimetoka kwenye Discovery 3 nimeenda moja kwa moja kwenye Defender almost 380 million. Unazungumzia karibu milioni 380 plus. Nimetoka kwenye Discovery 3, lakini baada ya kutimiza ndoto zangu.
Kujenga nyumba ya kuishi, watoto wangu walale pazuri, walale vizuri, eneo ambayo ni permanent address ya QFK Motors, nikaona set the right time ya mimi kununua gari. Kuangalia capital yangu pia magari, umeona hapo nyuma kuna zaidi ya B plus imelala hapo nje hizo gari, na zaidi ya stock ya gari ya karibuni 50, na gari zote za hela zote hapo. Gari ya chini inaanza ni milioni 40 ambayo iko hapo nje. Kuna gari zaidi ya 40 hapo nje. Unaweza kupiga hesabu ni shilingi ngapi?
Lakini sasa QFK kuna wale A-list ambao washavuka. Yaani wewe ukimwona kama Simba vile Harmonize, sio mtu wa kuanza kuwaza kwamba gari fulani labda inatumia mafuta mengi, labda service yake. Lakini ukiangalia msafara wake unaona mbona kama hizi gari yani mbona kama mtu wa kawaida tu ambaye ni mtu tu Kariakoo anaweza kuwa na duka lake, lakini hizi gari anazimudu.
Mbona kawaida.
Yaani unaweza ukatoa advice gani kwamba atumie ndinga zipi ambazo kweli zitaonesha brand yake, lakini gari hizi zinamfaa kwa brand yake ambayo yuko nayo?
Harmonize naona na gari nzuri, ana sifuatilii sana lakini naona ana Defender.
Okay.
Yeah, niona ana Defender na gari gani nyingine? Ana Land Cruiser nadhani anayo.
V8 zile mbili.
V8 ni gharama. That's a lot of money, bro.
Okay.
It's a lot of money. Defender unazungumza karibu milioni 350, 400 huko. Inafika, depends na mwaka. V8 iwe sio chini ya milioni 300 au 250, it depends. Sijajua ni ya mwaka gani. Umeelewa? Kwa hiyo si haba bro kwa msanii kama yule kumiliki gari ndinga kama zile, sio jambo dogo. Sio jambo dogo, sio jambo dogo bro. Simba na magari mazuri. Naona na Rolls Royce, si ndio?
Yeah.
Yeah, ni moja ya gari za gharama sana Rolls Royce. Mimi na mteja mmoja juzi ni Jovin, nimemletea autobiography 2025 imeenda Zambia. Amenipa oda nyingine ya Rolls Royce. Kwa hiyo nikienda Uingereza nadhani naenda holiday, nikitoka holiday Zambia, Zambia UK na dondosha ile Rolls Royce, yeah, nayo oda ya Rolls Royce.
Okay. Kumbe hata oda ya magari fulani ya mabii fulani unafika huko.
Bro, mimi nimejuza juzi nimeuza hapa 900 950 million, milioni 950 Range Rover Autobiography 2025 2025 nimedondosha juzi hapa.
Kwa hiyo wenzetu kule wanataka kujifunza
Of course. Of course.
kutoka QFK.
Ngoja nikwambie ambacho hamjui kuhusu QFK Motors. QFK Motors bwana, mimi nimekuja kujaribu kubadilisha soko la magari Tanzania. Umenipata? Na energy ninayoitumia mimi ni kumfanya mteja awe mwanafamilia. Yaani ajifeel yuko nyumbani. Ajisikie niko sehemu salama. Bro, mimi nauza gari kupitia Instagram. 90% ya wateja wangu mimi siwafahamu. Kwa mfano bro alinunua hiyo autobiography. Bro, simjui, siye kuna naye. I don't know him. Hanijui, hatujawahi kuonana. Ndio naenda kumkabidhi gari yake nikitoka safari na kumkabidhi, ndio tunaonana for the first time. Lakini amenitrust, kaona kazi zangu, kafurahishwa na kitu kinaitwa mambo kwa ushahidi, ndio kimetubeba sana sisi QFK Motors.
Okay.
Mambo yetu kwa ushahidi imetubeba sana, sababu tunaonyesha kila kitu.
Hamna janja janja.
Pinda pinda hakuna QFK Motors. Hakuna pinda pinda. Bro, ukija na milioni 1, ukiniambia tu bwana QFK mimi na milioni 1 niletee gari, nikifika hapa nitamalizia, mimi nakudondoshea ndio.
Okay.
Sio, umenipata? Kitu ambacho wenzetu walikuwa hawafanyi huko nyuma. Kwa hiyo tumekuja kujaribu kupindua soko la magari na tumeifanya pia kumiliki gari liwe jambo jepesi sana. Yaani liwe ni jambo jepesi kwa kila. Na lengo letu si kila Mtanzania amiliki gari. Juzi manager ananiambia tuna toto ya watu milioni 65. Tanzania yote tuko milioni 65.
65.
Kwa hiyo tupo na lengo letu si kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki gari tena kwa gharama nafuu na gari yenye grade nzuri.
Namiliki gari.
Sababu gari nayo ina grade, unajua. Yaani gari ina grade. The higher the price unapata grade nzuri. The lower the price unapata grade ya chini.
QFK Motors, kama QFK Motors, ushawahi kuwaza ku manage msanii wa aina yoyote hapa Tanzania?
Afu hapana.
Kwa nini?
I don't think so, na sitaki kujiingiza huko. Mimi nafocus sana na Watanzania. Unajua mimi na ndoto kubwa sana na Watanzania. Na I want to put this clear to you. QFK Motors ili hapa tulipofikia sasa hivi, kwa level ambayo tunao sasa hivi, ni brand kubwa sana. Na wanakuja wengi tu wakihitaji wawe part and parcel ya QFK, lakini unatakiwa uangalie what's your future.
Future yako ni nini? Leo naweza nikamchukua msanii, yeah, naweza nikammanage msanii, nikamchukua msanii nikammanage. Advantage yake ni nini? Ile hela ambayo naenda kumanage msanii, kwa nini nisiinvest kwenye kampuni yangu ikanizalishia zaidi? Kwa sababu naamini pesa ambayo nitainvest kwa msanii, nikiinvest kwenye QFK Motors inaweza kanipa mara tatu ya hiyo ambayo naenda kumpa msanii. Why should I invest to him?
Lakini unaweza ukainvest kwa msanii akaja kuwa
Sasa lengo langu mimi ni kuinvest kwa Watanzania. Na invest vipi kwa Watanzania? Bro, mimi wameshanifuata watu wengi sana kutaka kununua share QFK. Wengi sana. Mara mwisho nimefuata Scotland. Nikatoa tiketi mpaka Scotland, Uingereza pale. Mtu kataka kununua share za QFK Motors.
Okay.
Kaniwekea mezani 2 billion Tanzania shilling. Bilioni nimpe share za QFK Motors.
Mpe shares kidogo za kampuni.
Lakini nikamwambia siwezi kufanya hivyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu bro, kampuni yangu mimi na competent people. Mke wangu ndio company secretary wa QFK, Madam Advocate, yeye ndio mwanasheria wa kampuni. Na mhasibu ambaye yuko very competent ni mshikaji wangu, tumesoma wote Azania pale, tumekuwa wote. Kwa hiyo tunajuana vizuri sana. Manager ambaye ana skills za kutosha. Hawa watu hawa ni watu ambao nakaa nao na kunishauri, wananishauri vizuri sana. Vizuri sana bro. Leo hii naweza nikasema bro nakuuzia share za QFK. Alafu iweje? Utani control.
Okay.
Yes, kwa sababu inabidi mimi nikue nakupa hesabu wewe kila baada ya muda fulani kwamba bwana tumeingiza gari fulani, tumeuza gari fulani. Alafu kwenye biashara kuna kupata na kukosa.
Of course.
We are taking a very big risk kwenye biashara kwa sababu kwa mfano mimi natuma hela Japan. Japan simjui, sijawahi kumuona. Hela inaweza kapotea. Hela ikipotea mimi niko field, wewe ukinunua share unakuwa uko nje. Will you trust me? You won't trust me. Si ndio boss? Imekuja gari sometime labda imetoka bandarini, barabarani, imegongwa, imeenda write off. Utaniamini? Huwezi kuniamini. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi bwana shehe siwezi kuuza share za kampuni yangu. Lakini tunaitengeneza QFK ambayo nije niuzie share wa Tanzania. Sio, unanielewa? Kwa mfano sasa hivi tuna QFK Motors ambayo tayari imeshasimama. Tuna QFK Insurance ambayo inafanya vizuri. Hivi ninavyokuambia tarehe 29 leo kuna container imeingia ina trailers za QFK. Tarehe 5 kuna truck za QFK zinashuka. Tumefungua QFK Logistic. Nyingine branch ya QFK. Kwa sababu kuna QFK, QFK ni QFK Enterprises. Ndani yake huko ndo kuna QFK Motors.
Aina ya gari hizi umeuza sana. Ni fursa gani ulizipata ama ni faida gani ulizipata kutokana na tamasha hilo?
Bwana, kwanza nashukuru sana kwa swali zuri na shout out kwa my brother Paul Makonda, na kushukuru sana kwa kutufungulia fursa pale Arusha. Land Rover Festival wakati inatangazwa mimi nilikuwa niko Uingereza. The moment ile inatangazwa nilikuwa niko UK. Na wakati niko UK ndo napakia zile gari. Umeelewa eh? Na mimi nilienda kwa aim ya kupakia gari zangu mimi mwenyewe ambazo nije niweke. Unajua QFK Motors tuna biashara mbili. Kuna gari za QFK hapo nje zipo yard na kuna gari za wateja ambao tunawaagizia. Kwa mimi nikaenda target yangu nipakie gari zangu sita. Land Rover Discovery 3, Range Rover Sports 3. Na ndio nilienda na bajeti yangu hiyo. Lakini huwezi amini nilipofika Uingereza kila gari ambayo nilikuwa nikitangaza mtu anaweka down payment.
Okay.
Yaani nikitangaza tu mtu katia down payment. Alafu sasa wiki moja baada ya mimi kufika Uingereza ndo Land Rover Festival na ikatangazwa Arusha. Bwana moto ndo ukawaka.
Watu wakawa.
Wakawa asa mimi nikatembelea na platform ile ile. Kaka Makonda naye kaniona akanifuata. Bwana nataka uwe balozi pale da uwashe moto ukirudi.
Okay.
Unaelewa? Na maana unaona kwenye ile convoy tulioondoka mimi ndo nilikuwa naongoza mbele na ile enzi hizo na Land Rover yangu Discovery na Discover T 800 na naikumbuka T882 EGY ya dark blue niliwapa EFM ambao ndio walikuwa kina Jonijo wanayo ile.
Sawa.
Mwanifana na mimi nikatoa gari kama 5 hivi. Tulifunga ofisi yote tukaenda zetu kuwasha moto pale Arusha. Bwana, imenipa platform kubwa sana. Imenipa platform kubwa sana. Na nadhani pia mnakumbuka mtu ambaye amenisababishia mimi leo hii nimepata jina kwenye soko la Land Rover ni kakaangu Peter Msechu. Yule bwana sitoacha kumshukuru.
Okay.
Mungu ampe maisha marefu sana bro. Ana very open hearted.
Nafsi yake ni nyeupe sana. Yule mwamba tangu nimemuuzia ile Discover yake ndo kanifungulia soko la Land Rover hivi. Yaani moto ukawaka vibaya mno.
Hivi ile Peter Msechu umemuuzia wewe?
Nilimpelekea mimi mpaka nyumbani.
Alitamba sana mjini Msechu.
Mpaka leo anavimba. Juzi tumekuja tumeipimp hapa vizuri, tumeitia vibegi, tumeitia nini, imebadilika. Ni mtu ambaye naheshimiana naye sana.
Okay.
Shout out to you my brother Peter Msechu popote ulipo. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana, umenifungulia dunia. Kwa kweli, to be honest, mimi napenda kuwa muwazi na kuwa mkweli na kutoa shukrani, ni jambo zuri sana. Yeah.
Unauza magari kwa watu wengi sana Tanzania nzima, pengine hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unahisi watu wengi wanakosea kitu gani? Si, yani ile kwa mara ya kwanza anaanza kununua gari, ni mistake gani kubwa watu wanafanya
Kwa mistake kwa yule mteja anayekuja kununua au mistake ya kwanza kabisa ni kuto kufanya research.
kwa mteja anayekuja kununua?
Unajua unaponunua gari, waaminifu wauza magari wapo na ambao sio pia waaminifu wapo.
Wapo.
Kwa hiyo unaponunua gari utakao kwanza ufanye research, usikurupuke. Yaani ukikurupuka mwisho wa siku unaenda kupigwa, utakuja QFK utalalamika nimepigwa. Na nishapokea wengi sana bro. Wengi. Tena mtu anakuta kena kupigwa na kampuni ambayo mimi nikiangalia nahisi kabisa kumbe mbona hawezi kufanya kitu kama hichi.
Waliopigwa huko nje.
Au alikuwepo kabla yangu mimi sianzisha QFK Motors. Anakuja ananiambia nimepigwa na mtu fulani. Wengi bro. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wa Tanzania, kabla hujanunua gari, kwanza fanya research. Cha kwanza. Cha pili, ujue unataka gari ya aina gani kutokana na kipato chako. Unajua huwezi kuwa wewe una income labda ya kila mwezi unaingiza 500,000, alafu unaenda chukua gari ambayo inakutumia mafuta zaidi ya ile 500,000.
Okay.
Sababu fuel consumption ya gari pia inategemea na gari. Huwezi kufananisha ST ikawa inatumia sawa labda na Range Rover Sports. Fuel consumption ya ST na fuel consumption ya Range Rover Sports is quite different.
Tofauti.
Well, you should purchase a car according to your income. Angalia income yako wewe unapata kiasi gani? Sio, unaelewa kakaangu? Hata kwenye ujenzi unajenga nyumba kutokana na kile kipato chako.
Chako.
Kwa hiyo kikubwa nachowashauri wa Tanzania ni kufanya research. Lazima ufanye research kwa kile ambacho na unakifanya. Do research kabla hujanunua ili iwe rahisi kwako wewe. Ukiwa unakuja kununua unakuwa upate shida. Lakini usipofanya research ukakurupuka ukanunua kwa kufuata matakwa ya moyo wako, baadaye unakuja unaumia. Na ndio maana mimi kwanza kabla mteja hajanunua gari lazima nimshauri. Yes, utakuja kwangu QFK, nataka gari fulani. Kama mimi naona kabisa haiendani, naenda kwambia bwana, gari hii hapana, let's go for this one.
Okay.
Mimi I don't value your money, I value humanity. Sawa? Pesa yako ni baadaye, kwanza ni kushauri tukae kwenye line moja. Na ndio maana unaona kila siku QFK sisi tunauza. Na best customer service ndio kitu ambacho nakizingatia sana kwenye biashara yangu mimi. Not only me, even to my employees. Na waambia kabisa my employees, bwana jamani, you have to deal with the customer. Kama QFK tumeanza jana. Tusilewe sifa. Hatupaswi kulewa sifa. Tufanye vitu kwa uadilifu, kwa uaminifu na kuhakikisha Watanzania tunawapa kitu kilicho bora kabisa.
Ushawahi kutapeliwa na mteja?
Yes, inatokea, inatokea, inatokea na mpaka sasa hivi hajanilipa.
Ilikuwaje? Tupindishe kidogo. Du.
Ya, mteja mmoja yuko Mwanza.
Okay.
Kwanza Watanzania, I'm talking to you guys. Kwa kweli mimi sina cha kusema zaidi ya asante. I'm trying my level best kuwavuta karibu muwe part and parcel ya QFK Motors kwa sababu nawapenda na mko kwenye moyo wangu, na kwa kweli kwenu nyinyi mimi najiona mbali sana, na nyinyi ndo mnanipa heshima kubwa sana. Juzi bro, tumeenda Arusha kudeliver gari zile. Jioni usiku yule tajiri akatutoa akatupeleka sehemu fulani club. Kila unapoingia mule QFK Motors, QFK Motors. Bro, naomba picha na wewe, nishakuwa kama Mr. Blue sasa. Kwa sababu gani? Ya love ambao Tanzania wanayo kwa QFK Motors.
Msanii tena. Wanayo.
I said na love kubwa sana. Love kubwa vibaya mno wa Tanzania. Mimi nawapenda sana. Kutoka moyoni nawapenda sana. Na upenzi wangu nimeshaongea nyuma hapo ni kwamba nyinyi, wewe njoo nunua gari QFK Motors, unakuwa ni mwanafamilia wa QFK Motors. Ushauri mwingine kwa wauza magari wenzangu. Jamani, wauza magari, keki ya taifa ni kubwa sana. We still have a long way to go. Kikubwa ni uaminifu. Trust ni kitu kikubwa sana. Mimi najisikia vibaya sana mteja anakuja kwangu ananiambia nimepigwa na mtu fulani.
Unamfahamu.
Inatuharibia mpaka sisi ambao tumenyooka. Yaani mpaka sisi ambao tumenyooka inatutengenezea picha mbaya. Kwa naomba ushauri kwa wauza magari wenzangu, jamani, tunyooke, tusio na pinda pinda, tufanye biashara kwa uaminifu. Watanzania wametukubali kwa sababu mpaka mtu anakuja kuinvest hela yako kwako, amekuamini, amekufanyia research, ameona ni mtu salama wa kufanya naye biashara. Kwa let's show love, tupendane, tuishi kwa amani na upendo, kwa sababu bado Watanzania wanatuhitaji. Mimi leo hii siwezi akaja mteja kwangu nikakuponda wewe muuza magari mwingine, what for? Kwa hiyo tupendane ndugu zangu, tuwe na upendo. All in all, Watanzania mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mmeufanya mwaka QFK Motors kuwa mwaka bora kuwahi kutokea. Tangu kuanzishwa kwa kampuni mwaka huu ndio umekuwa mwaka bora. Sasa tunataka mwakani tuje tukae tena hapa, Mwenyezi Mungu akitupa kibali, tuwashukuru tena na tuwe tumepindua maradufu ya mwaka huu. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni. Na watengenezea platform nzuri sana ambayo itakuja kumnufaisha kila mteja ambaye alinunua gari QFK Motors. Hapa nikiongea yote sitoyamaliza, lakini nyie niombeni Mwenyezi Mungu anipe kibali tuwapambanie. Bro, mimi na sign out, kesho naenda Dubai holiday na familia. Tarehe 6 Mungu akipenda narudi Tanzania. Tarehe 7 nitakuwa Zambia. Tarehe 8, tarehe 9 rasmi nitakuwepo kwenye makao makuu ya QFK Motors. Lakini QFK Motors ipo, wateja wala mje jamani, sio kwa sababu mimi sipo basi kazi haziendelee, no. Manager yupo, Dadasha yupo, Tina yupo, Pakomi yupo, yani staff wote wapo, mtahudumiwa kama ninavyokuwepo mimi. It's just a short break holiday. Mwaka huu bro, nimefanya kazi sana, nimesafiri vibaya mno. Yani kwa hesabu zangu nimekaa Tanzania miezi 3 tu ndani ya miezi 12. Yote nilikuwa nje kufungua masoko kwa ajili ya Watanzania.
Nataka ukapumzike kidogo.
Kwa hiyo nataka nikapumzike kidogo jamani. I'll be out for some 7 days, then tarudi kwa nguvu mpya, acha nikagain new momentum. Mwezi wa 3 Mungu akipenda, mapema sana baada ya kuanzisha ujenzi wetu, nitaacha project inaendelea, mimi nadondoka tena London pale Uingereza kwenda kuwadondoshea vyuma vya kutosha. Tuna oda za Scania nyingi sana. Watanzania bwana wamekubali sana QFK Motors. QFK Motors ya Watanzania, QFK Motors ya Tanzania ni baba mmoja mama mmoja. Mungu awabariki sana, mimi nawapenda sana.